Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Pole na mihangaiko ya kila siku, lakini hongera kwa kuendelea kujenga taifa lako kupitia shughuli halali unazozifanya. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru ambayo inatukutanisha katika kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Habari njema sana kwa wafuasi wa Konde Music Worldwide leo imejitokeza rasmi. Imekuwa ni habari kubwa na yenye furaha kubwa sana kupitia Konde Music Worldwide mara baada ya moja kati ya manabii wakubwa sana Afrika, moja kati ya nabii wakubwa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na dunia kwa ujumla kutangaza rasmi kupiga wimbo ama kucheza wimbo wa Harmonize, Mwaka ni Wangu kanisani. Hii ni habari njema sana na ni ujumbe tosha kwa wale ambao walimsema vibaya Harmonize mara baada ya kuachia wimbo huu, lakini pia wale ambao walizungumza maneno mengi sana mara baada pia ya kuongeza wimbo mwingine ama Harmonize baada ya kufanya remix aliyoifanya yeye pamoja na Jane Miso ya Omoyo Konde. Sasa hii imekuwa ni jibu la moja kwa moja. Nabii huyo anafahamika vema kwa jina la GEORDAVIE, ni moja kati ya manabii wakubwa kabisa wanaojulikana wanaofanya shughuli zao hapa nchini Tanzania. Na moja kati ya vitu alivyovifanya leo ni kuendeleza kukuza jina la Harmonize na kulifanya liwe jina kubwa zaidi. Mwanamuziki wa Kitanzania na Bongo Flava kwa ujumla, Harmonize anaendelea kuchukua nafasi kubwa sana za kuzungumziwa katika mitandao tofauti tofauti, na hii ni baada ya wimbo wake Mwaka Wangu kutajwa na kuchezwa katika ibada kwenye moja ya kanisa kubwa kabisa mkoani Arusha ambayo analiongoza mchungaji GEORDAVIE. Huyu ni nabii anayejiita ni nabii wa kimataifa na anasema ni nabii mkuu GEORDAVIE. Mtumishi huyo wa Mungu ambaye anajulikana kama Nabii GEORDAVIE na nabii mkuu ameuelezea wimbo huo kuwa ni wimbo mzuri sana na usio na maneno mabaya hata kidogo. Lakini pia amesema Mungu ameamua kumtumia msanii huyu ambaye ni Harmonize kwamba ni baraka na ni neema kwa watu wengine. Lakini pia akamtamkia baraka Harmonize kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vitaendelea ni kufanikiwa katika maisha yake. Na huu wimbo umechezwa Jumapili tu jana na leo imekuwa headline kubwa sana. Vivyo hivyo na kukumbusha jambo moja la msingi kwamba Harmonize amefanya wimbo mwingine pia na Jenny Meso ambao ni remix ya Omoyo Konde, na amezungumza maneno mengi mle ndani ambayo kwa namna moja ama nyingine ni funzo ama ni fundisho kwa watu wengine. Na moja kati ya TV zake ambayo inaitwa GEORDAVIE TV wameweka kipande cha video hiyo ambayo nabii huyo alikuwa akizungumzia wimbo huo. Hebu msikie hapa yeye mwenyewe kwa kinywa chake.
Nafikiri kuna wimbo huwa nausikia kwenye redio yetu kama wiki hii moja nimeusikia unaimbwa, sijui nani aliimba ule wimbo unasema mwaka huu ni mwaka wangu. Ni nani yule aliimba? Harmonize. Tunao ule wimbo, tuimbe mara moja. Yule kijana huenda nafikiri njia ya Mungu inaanza kumjia yule. Anahitaji kuokoka sasa. Manake ule mimi sijawahi kusikia mwimbaji wa hizi nyimbo za kawaida. Nilivyoambiwa jina hilo nikasema huyu njia ya wokovu iko mbele yake. Kwa sababu ule wimbo ni msafi, hauna neno chafu hata moja. Kuna mpaka maneno yale hakuna Mungu kama wewe Yawe. Yamo yale, when God says yes, no one can say no. Yale maneno yale yako mle ndani. Ule wimbo ni mzuri. Mimi ningependa Tanzania wajue kwamba nabii mkuu amependa wimbo wa Harmonize. Ule wimbo upo kutafuta watu. Amen. Na mimi nataka kumtamkia huyo kijana kwamba maadui zake wote wazidi kushindwa. Kwa wimbo huu tu, maadui zake wote wazidi kushindwa.
Kama vile walivyoshindwa kwenye maisha, sema yangu.
Amen. Huo ni ujumbe wa Nabii GEORDAVIE kwenda kwa Harmonize. Of course ni ujumbe mzito sana na ni neema kubwa sana. Akatamkiwa baraka Harmonize kwamba maadui zake wote waendelee kushindwa kama ambavyo wameshindwa katika maisha ya wengine. Hii ni habari njema sana na ndivyo ambavyo tuseme neno la Mungu linaendelea kuenea na kutapakaa kila sehemu, kwa sababu hii si jambo la kawaida kwa mtumishi wa Mungu mkubwa kama GEORDAVIE. Na ikumbukwe nabii huyu pia hivi karibuni ni mwaka huu nadhani mwishoni mwa mwaka jana pia alimkabidhi gari aina ya Mercedes Benz msanii wa Kiinjili Goodluck Gozbert, ambaye alimpatia gari ni Benz kama ni zawadi kwa kupitia wimbo mmoja tu. Mara baada ya kusikia wimbo huo akasema, akamuita Arusha na kumkabidhi gari, lakini pia na milioni kama 2 kwa ajili ya service, huku milioni 1 akisema ni mafuta ya kumfikisha Dar es Salaam na milioni 1 kwa ajili ya kubadilisha tiles. Kwa ni utagundua ni mtumishi ambaye akipenda kitu huwa hajizuii wala haweki mipaka na anatamka moja kwa moja. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ametamkiwa ni kushindwa kwa maadui zake. Sasa hili ni moja kati ya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine litampa nguvu zaidi Harmonize kuelekea show yake kubwa, tamasha lake kubwa la Afro East Carnival. Hii ni moja kati ya shukurani kwa Mungu, lakini pia ni moja kati ya vitu vikubwa kabisa ambavyo vinaendelea kutokea. Mimi napata picha moja tu kwamba inafikia hatua Tanzania tunaanza kuungana pasipo kuangalia utofauti wa imani zetu, pasipo kuangalia nini tunafanya, lakini kama alivyosema mtumishi wa Mungu ni kwamba Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote yule. Harmonize katumiwa na Mungu katika kuandika wimbo mkubwa kama huu, lakini pia Harmonize katumiwa na Mungu ili kufikisha ujumbe kwa watu wake. So ni furaha iliyoje kwa upande wa Konde Music Worldwide, lakini pia nampa nguvu na moyo Jenny Miso ambaye anasema alitengwa kwa na baadhi ya wasanii, alitengwa na baadhi ya tuseme akina nani, anasema baadhi ya manabii hawakuamini katika kile kitu alichokuwa akikifanya, na ndiyo maana hata alipoachia wimbo akiwa na Harmonize hawakumunga mkono. Anasema na baadhi walimtenga kabisa kwamba hawako tayari kushirikiana naye, lakini yeye Ebeneza alisema kitu kimoja kwamba Harmonize si muhuni na ni tofauti na watu wanavyomfikiria, kwa sababu hata aina ya wimbo aliouachia ni wimbo ambao una mafundisho makubwa kabisa, ni wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine ni wimbo wenye tuseme ni maadili ya Kitanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia umoyo amezungumza uhalisia kabisa, namna ambavyo moyo unavyotusumbua wanadamu, moyo unavyotumia nguvu zetu, inavyotuharibia nguvu nyingi, moyo unavyokuwa sehemu ya maumivu kwa watu wa Mungu. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako juu ya hili? Lakini pia unazungumziaje nguvu ambayo Harmonize anaiweka saizi katika kufocus katika tamasha lake linalokuja Afro East Carnival? Yes, ni tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. Sehemu ni Tabata Shule, ambako ndiko ulimwengu mkubwa wa wasanii lakini na wanasanaa pia watakutana na kufanya vitu kibao eneo hilo. Mimi ni nani niseme lolote juu ya neno la nabii? Nami niseme Harmonize, Mungu aendelee kuwa nawe, ni baraka anazoendelea kuzichota tangu mwaka ulipoanza. Kila la heri, usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kualika ndugu jamaa na rafiki kwa kushare video zetu, lakini pia kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kugusa alama kengele itakayokujia. Kama umependa hii video pia bonyeza button iliyoandikwa like, kisha twende sambamba. Hatua TV with you everywhere. Asante na kwa heri kwa muda.